Ni gari lililobeba mwili wa marehemu Mpoki Bukuku likiingia nyumbani kwake Tabata Kimanga na kusababisha majonzi na vilio kwa waombolezaji. Baada ya mwili wa marehemu kupokelewa na waombolezaji nyumbani kwake, muda mfupi baadaye mwili huo ulipelekwa katika viwanja vya shule ya sekondari ya wazazi Tabata Kimanga kwa ajili ya kuagwa, huku viongozi mbalimbali wa serikali na chama wakiongozwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye. Baadhi ya waombolezaji akiwemo Waziri Nape Nnauye wamesema Bukuku ameacha pengo, huku akiwaasa waandishi wa habari kutimiza wajibu wao wa kiuandishi ipasavyo kama njia ya kumwenzi Bukuku.
Mpoki Bukuku alikuwa ndugu, alikuwa rafiki, alikuwa mshikaji, alikuwa mtu wa karibu. Na amefanya makubwa kwenye tasnia ya habari. Wako watu wengi sana ambao amewatengeneza yeye. Amewatengeneza kwa mkono wake, lakini wako ambao amewatengeneza kwa kazi alizozifanya watu wakamfuata. Na nilichotoa wito tu ni kwamba ziko kazi zake nyingi sana ambazo ameziacha kwa muda huu ambao amekuwa ameitumikia tasnia ya habari. Wanahabari ni vizuri tukazitumia kazi zake, tukaangalia mambo ya kujifunza wakati huu ambapo yeye ameshaondoka. Lakini tasnia ya habari imepata pengo kubwa. Umri wake ulikuwa bado mzuri na ndio kwanza alikuwa amepata sasa uzoefu wa kutosha ambao pengine angesaidia sana na angeleta mchango mkubwa kwa tasnia ya habari.
Mimi naamini kabisa katika maisha yake Mpoki hakuibomoa jamii, bali alijenga jamii. Ndugu zangu waandishi wa habari mliobakia, mna wajibu kwa taifa lenu. Mna wajibu wa kusema ukweli, mna wajibu wa kukosoa pale panapostahili kukosolewa, na mnastahili kuwa na ujasiri kuweza kutekeleza wajibu wenu. Kwa ndugu wa familia, naomba niwatie moyo, niwaombee subira sana. Mjue tu kwamba ndugu yenu, kijana wenu, baba yenu, mzazi wenu alifanya kazi iliyohusu jamii na alijenga urafiki na watu wengi. Wakati tunamwombea yeye maisha yake yawe ya salama huku anakokwenda, basi na ninyi vile vile tunawaombea salama na ujasiri pamoja na subira ya kukabiliana na pengo kubwa aliloacha ndugu yetu Mpoki Bukuku.
Naye mkurugenzi mtendaji wa The Gurdian Limited ambako marehemu Mpoki alikuwa akifanya kazi, Bwana Richard Mgamba, amesema wamempoteza mtu muhimu sana kwa kampuni, ambapo alikuwa si tu mfanyakazi bali pia mwalimu kwa waandishi chipukizi.
Kwetu tumepata pigo kama kampuni, kwa familia ya wanahabari na kwangu mimi binafsi, lakini kikubwa zaidi tumuombee mjane na familia iliyobaki. Hiki ni kipindi kigumu sana kwao, lakini kwa uwezo wa Yesu Kristo ambaye kwake wote tunaokolewa na kuhesabiwa haki, hata sisi wenye dhambi, Mungu awape nguvu, muweze kuwa na moyo wa ustahimilivu. Tuko pamoja mpaka hapo tutakapokamilisha mazishi.
MOAT imepokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko mkubwa kifo cha mpiga picha mahiri ndugu Bukuku, na inatoa pole kwa familia yake, mke wake mpenzwa, watoto wake na tasnia mzima ya habari. Lakini tukio moja kubwa lililonikumbusha ni lile ambalo marehemu wakati wa uhai wake alipofanya kazi ya kutetea wananchi katika mgogoro kati ya jeshi la magereza na wananchi wa Ukonga. Niliona picha ile akiwa fulana yake imepasuka na imeloa damu. Nilimuona rafiki yake mpendwa Bwana Kidanka akiwa naye ameloa damu. Tukio lile limetukumbusha waandishi wa habari kwamba Mpoki amekufa, lakini ulioondoka ni mwili. Kazi zake, busara zake, heshima yake inapaswa ilindwe kwa nguvu zetu zote.
Marehemu Mpoki Bukuku alifariki Desemba 22 mwaka huu baada ya kugongwa na gari eneo la Mwenge karibu na kituo cha basi cha ITV wakati akitokea kazini.
Mtazamaji, huu ni umati ambao umejitokeza katika viwanja hivi kwa ajili ya kumuaga marehemu Mpoki Bukuku, na baada ya shughuli hii basi mwili utasafirishwa kwenda Dodoma kwa ajili ya maziko siku ya Jumanne. Naitwa Juliet Robert, ITV Dar es Salaam.